Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Chifu Zegega ni mganga wa tiba asilia ambao unahusika katika masuala ya asili ya kitiba. Leo hii tutazungumzia pale pale tulikoishia kwenye masuala ya wanawake katika upataji wa mwanamke ujauzito. Dalili ambazo leo nitazungumzia dalili ambazo mwanamke, kila mtu ana dalili zake, lakini baadhi ya dalili nyingi ambazo ukiona mwanamke huwezi kupata mimba, ni dalili zipi ambazo zinaweza kusababisha usipate mimba, au ni kitu gani ambacho kinasababisha usipate mimba. Leo nitazungumzia hicho kitu. Kwa baadhi, kwanza leo nitaanza kwanza na vijana. Vijana wengi sasa hivi mmekuwa ni mkipata mimba mnatoa, mkipata mimba mnatoa. Vijana wengi sasa hivi mnatumia dawa za uzazi wa mpango. Vijana wengi sasa hivi mnatumia vijiti, su vidonge, su vinini. Hiyo leo mkitambua ni sumu ambazo mnazozimeza, kwa sababu mwisho wa siku mnazomeza zile sumu mnaenda kuharibu infection nzima ya uzazi wako. Na maana sawa sana shamba ambalo wewe unalitilia labda tuseme nini acid. Labda umelima shamba alafu baada ya kutia mbolea unatia acid ili mradi yani unapiga piga mfano yale dawa magugu yale majani yanaota, wewe unapulizia dawa ya kuulia yale majani, unategemea shamba liweje? Na maana unaharibu infection. Na maana shamba na linapotaka kurudia tena ili kutengeneza protocol ya wewe kupata mtoto, wewe pale unapomhitaji baada ya kuacha vile vidonge, unatakiwa kwanza upate dawa za kuboresha lile shamba lako liweze kuwa nzuri, na ndivyo mwili wa binadamu. Wewe leo uwezi kumaliza vile vidonge umekuwa umemeza, vimekuharibia infection, kwa sababu unafika kipindi mpaka bleed unakuwa hazionekani. Kuna wengine wanakuwa wanaona bleed, wana bleed tu bila sababu za msingi, wanakuwa na bleed tu, wana bleed tu bila sababu za msingi. Kwa hiyo unakuta hali kama hiyo. Kuna wanawake, ili nataka nilizungumzie kabisa katika masuala ya kubleed, nitalizungumzia baadaye huko darasa mbele. Kuna wanawake ambao huwa wana bleed. Hili nitalizungumzia, lakini ngoja nimalizie kwenye kurasa wangu ambao hili. Umeona, kwa wanawake mnakuwa mnashindwa. La pili, vijana sasa hivi mnatoa mimba, mnaenda mahospitali mnatoa mimba. Mnapotoa zile mimba kidogo kunakuwa na infection fulani. Kwa hiyo mnapotoa mimba unatakiwa upate dawa. Mara nyingi madawa yanakuwa hayapo katika mfumo hai, kwa sababu zile dawa unapomeza, umetoa mimba, umeenda kutoa mimba labda kwa daktari. Baada ya kutoa mimba, kwa sasa unapotaka kupata mtoto sasa kuna dawa ambazo unatakiwa ute, na mimi nimefanikiwa kuziandaa na utafiti nimezifanyia, na bahati nzuri watu wengi waliotumia hizo dawa wamewapa matokeo yao, na bahati nzuri sasa hivi wanamiliki watoto wao kwa upenzi wao wenyewe. Umeelewa? Basi unakuta mazingira ndio kama hayo. Unakuta seli za mwanamke, yani kila jambo kwenye mwili wa binadamu lina infection yake na lina protocol zake. Unakuta mazingira yale ambayo wewe uliyapanga yawe katika mazingira mazuri, labda mimi nitafanya hivi kunusuru kitu fulani. Unakuta kwamba wewe seli yako na mwenzako kinga yako ni ndogo zaidi, haina uwezo, mimi kinga yangu ikawa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo unakuta katika yale mazingira ambayo wewe unayapanga ili aweze kuwa katika mazuri, labda natoa mimba, nitategemea mimba tena nitapata, mwenyewe unakuta upati tena mimba. Kutokana na nini? Tayari ushaharibu infection na ushaharibu mfumo mzima. Na ukishaharibu mfumo mzima unakuwa na mirija ile ambayo ya uzalishaji, na maana vitu vyanzo ambavyo vinaosababisha uzalishaji na ndivyo vimebeba katika uke wa mwanamke. Umeelewa? Vile ule uke sasa vinakuwa vimeshakuwa havina uwezo vya kuzalisha. Sasa leo hii mimi Chifu Zegega, mganga wa tiba asilia, nimetengeneza dawa ambazo zitawasaidia hawa wanawake ambao mwenye tatizo ambalo unaona kwamba wewe itakuwa katika tatizo ambalo huwezi kupata mimba. Wengine pia unakuwa kuna yale machango. Kuna wanawake wengine wasumbuliwa na machango kwa muda mrefu, kwa sababu mwanamke ambaye ukisikia anashika mimba au ujauzito lazima kila mwezi huwa asumbuliwe na chango, kila mwezi ambao anao kabla hajaingia siku zake, yani huwa anasumbuliwa mara kwa mara machango. Lakini ukiona kwamba machango yako yani unapita hata miezi miwili usikii chango, upo upo tu mwanamke, kwa sababu unaposikia dalili ya chango kuuma ni maana shamba linakuwa yani kwamba ule sehemu ya uzalishaji wako katika mwili wako unakuwa katika mifumo tofauti, yani kwamba mfumo unakuwa unajiboresha.
Umeshanielewa? Na maana maboresho ya kile kitu, na maana shamba linahitaji mbegu, na maana umeshaliboresha shamba lako. Katika kuboresha shamba lako linahitaji mbegu ijipandikize ili uweze kupata nini? Kitu ambacho unachokitarajia. Sasa kwa mwanamke pia, na maana unaposikia chango, na maana shamba limeshaturubika la lile sehemu ya kuzalisha. Ina maana mwanaume anapokuingilia, anapokumwagia zile mbegu zake, unakuta tayari unawahi kushika mimba. Na ndio maana dalili za kwanza zamani wazee wanakuuliza kabisa. Sio sasa hivi. Sasa hivi hospitali imekuwa vitu vingi mengi mengi, waongo mengi ni mengi vitu vingi. Lakini zamani mzee anakuuliza kabisa. Swali la kwanza ukienda kwa wazee wale ambao kidogo wameeji kidogo au mangali manani wale watu wa mama wale, anakuuliza chango. Swali la kwanza atakuuliza chango. Chango lako unalisikia kwa muda. Kwa hiyo yeye pale anakuwa anakadiria chango lako, huyu atakuwa anaweza kupata mimba au hawezi kupata mimba. Lakini kupata mimba kwa mwanamke kama hauna accident yoyote ambayo umefanya operation katika kizazi chako, basi mimba unashika. Mimba utashika na kila kitu kitakaa sawa. Na wala hakuna shida yoyote ambayo inaweza kusababisha usishike mimba, kwa sababu ni mwanamke ambaye umezaliwa. Labda Mwenyezi Mungu anakuwa ameshapanga yeye katika hali na mali usiweze kufanikisha hilo jambo lako, kwa sababu Mwenyezi Mungu pia naye anahusika katika moja na mbili. Lakini yote kwa yote, nawaombeni wanawake msikate tamaa katika dhumuni lenu la kupata mimba. Mimi kwa darasa langu kwa upande wa wanawake katika ujauzito naishia hapa, ila nitakapokuwa napata mambo mengi mengi na mengi nitakuwa nakutana nayo, tutakuwa nazungumza mengi na tutakuwa tunaongea mengi kuhusu masuala ya tiba na magonjwa mengi ambayo tutakuwa nazungumza. Lakini asanteni sana kwa kunisikiliza, na wote wote mnakaribishwa. Kwa ambaye atahitaji kunitafuta au kuwasiliana na mimi endapo kama kutakuwa na shida yoyote, unaweza kunitafuta kwa namba zifuatazo: 07 13 72 10 39, hiyo kwa ajili ya WhatsApp. Pia unaweza kunitafuta kwenye namba yangu ya Tigo 07 19 49 47 98, hiyo kwa njia ya simu ya mkononi. Au unaweza kunitafuta 07 82 84, sio 82, 84 24 72 82. Unaweza kunitafuta kwa namba yangu ya Airtel. Basi kwa ambaye unaona kwa tatizo la kwako limekuwa ni gumu sana katika changamoto kupata mtoto, basi usisite kunipigia simu nikakuelekeza na nitakupa process za dawa ambazo unazotaka kupata. Hakika Mwenyezi Mungu, zina gharama kidogo, lakini hazina gharama vile, inategemea na wewe nitakapojua kwamba nitakapokuwa na kuuliza maswali nitajua. Kwa hiyo mwisho wa siku Mungu atajalia na kile ambacho unachokihitaji basi utafanikisha na kila kitu kitakaa sawa. Waza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.